Unajua sisi tuliokuwa tuko huku nje, unaona, tulikuwa hatujui mambo yanayosema ni ukweli ama ni uongo ama ni maneno ya washabiki.
Ndio.
Unajua washabiki nao wana maneno, wanaweka maneno maneno maneno.
Ah, hiyo lazima, lazima, lazima.
Sasa siku nyingine ilikuwa tunasikia kwamba tulikuwa tunajua kabisa kwamba timu kama Mwadui Yanga atafunga wote, lakini Mwadui atashindwa.
Sawa sawa. Sawa.
Timu kama Simba watafunga wote, lakini kishafika Pamba wanasimama. Ilikuwa ni kweli na nyie mkikaa huko mnaambiwa jamani, sasa hii timu ndio lazima tuizuie, watu wakitufunga Yanga lakini hao ndio wabaya wetu, lazima tuwafunge. Ama nyie mlikuwa mnakwenda kwamba timu yoyote tunacheza nayo tunataka ushindi?
Sisi bwana, kwa kweli kocha wetu alikuwa na msimamo, anasema bwana, sisi tunaingia kwenda kucheza mpira, mambo ya hivi ya rushwa wala nini, hicho ndio alikuwa ameshakipiga marufuku, na anasema kabisa, bwana, kama wewe mchezaji umechukua, mimi nakufukuza.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Sawa sawa.
Kabla ya kufukuzwa na uongozi, mimi nakuanzia, mimi nakufukuza kuanzia kazi wanakufuta, na kwenye mpira nakufuta.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana tulikuwa tunaingia kucheza mpira, tunatafuta ushindi,
Na mpira mpira. Mm. Ushindi. Mm. Sawa sawa.
kwa sababu kama timu hizi mbili tuseme kama Yanga na Simba, au kama umeshaziona ziko juu sana, lakini sisi tulikuwa tunaziona ziko chini sana kimchezo wetu wa Pamba, kwa sababu sisi mpira ambao tulikuwa tunacheza mpira sasa, kama uliwaona nani ushirika Moshi, wakati ule ilikuwa bado ndio ulikuwa unakuta bwana mpira bwana si pu pu pu, hapana, kwa anacheza mpira goli pasi.
Mm. Ndio. Mm. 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 Yes. Mm. Nigonga. Mm. Pasi pasi pasi. Hamna kukimbia kimbia sana.
Ah ah, sasa unakimbia kufanya nini?
Mm.
Ukipiga wewe labda upewe hivi pop kwenda kupiga cross naweka chini naanza natafuta goli.
Eh, unaweka chini. Eh. Eh. Na hiyo ndio ilikuwa sifa ya Pamba.
Ndio hiyo.